Welcome to the A side. Hapa ndio sipiga riba na mbogi. Like, subscribe, comment hapo. Yeah. Na share pia. Share pia, angusha comment yako hapo. Get back. Yeah. So umesikia sasa hiyo story ya Mali.
Aha.
Mali wamedai French not their national language.
Okay.
Wanaidrop, watakuwa kibonga indigenous language.
Which is okay.
Na which is iko fiti. So hii ni country ya pili from
After Burkina Faso.
after Burkina Faso.
That was last week, right? Yeah, pia
Yeah. I think French wamekuwa wakilose nini control huko side za West mbaya sana.
yeah.
Akina Niger wapi?
It's not about lose control, it's about Africans waking up, you know? Yeah, so yeah, iko fiti, na feel iko fiti.
So ni iko fiti. Mazee mcontrol resources zenyu.
Yeah, good na
Juu hata nyinyi mnakujanga kwetu vile mnataka, sisi hatuwezi kama.
exactly. I think niliona pia hiyo kitu pia wao wakitaka kuingia wana follow the process, wana apply visa nini nini, yeah, all this, yeah, ama tukupe, yeah, which is very good, and tukapata leaders kama hao inaweza kuwa poa with time.
Kila msee akae kwake. Wewe enda kwa embassy, enda kwa embassy tujue kaa tunakupea. Juu mnaamkanga tu mnakaa. So nisaidie mazee. At least hiyo hata
Africans and Africa inaweza kuwa independent, iache kutegemea hao ma colonizers.
yeah. Na at least ni leaders wanaweza sema easy, easy.
Yeah.
Lakini haya huu wetu jo pia saa zingine jo ni all over. Huu wetu hawezi sema no.
Ah, huu wetu
All over. Ni Russia, ni China, ako US, ako wapi?
Yeah.
Ako Iran.
But anatutafutia, don't forget hizi lap zote anapiga China, Japan, very soon atakuwa anaingia US.
Tafutie hizi vitu zote anakula peke yake. Ni
Itakuwa lini?
I think sijui ni lini but nimeona akisema kuna tour.
Yeah, very soon. So yeah, he's
Hizo zote ni madeni, anakuja atuambie tena tuko na madeni zingine haziishi.
anatuasilia msee. Yeah, hizo jo atalipa peke yake jo.
22 billion sijui ni akwenda nako. But hapo West Africa wamekuwa wakizoza sana.
Eh.
Pia Senegal walidai kawe si African, from an African country, enda upate visa.
Aha.
Ingia embassy pata visa na upay the fee ndio ukuja. Kuna kuja vile mnakujanga hivyo. Hiyo ndio process sasa. Ingia hapo, apply for visa ndio uingie.
Yeah, man.
Hakuna nini entry free.
Yeah.
Pia Nigeria nao nikaona wameambiwa kuenda kupewa visa ya US lazima upeane 5 years history ya social media zako. Nikashindwa ni nini wameamuliaje wa Nigeria.
Yahoo boys, eh?
Yeah. Wamewaamulia 5 years. Unajua hata inakuwa ngumu ku maintain accounts for 5 years.
Hiyo it's a nice way of telling you hatuwataki, unaona?
Hatuwadai. By the way,
Yeah, so I think tulisema tu hapa hawa say they don't have interest ya Africans in their hearts, unacheki?
In heart.
Yeah. So whatever they do, like it's to haina faida kwetu at the long run. Inaweza kuwa na short term benefits zenye sasa those are the things they use to blind us, yeah, to buy their story, their ideologies and all this. But after that short span, now we start experiencing the other challenges, naona?
By the way, yeah.
So
Na inafaa unaona hizi visa restrictions zote wanatuwekea All Africa countries, sana Nigeria mara 5 years nini, Kenya sijui nini, ni tuseme hata nyinyi mkidai visa, enda kwa embassy, book appointment, lipa hiyo ni $250, lipa.
yeah.
Sasa yetu tutakuwa na yetu, lipa $500 na tuprove uko na do, two way ticket, book hoteli.
But now the thing is, these people, they are super in terms of they are economically strong. They are coming from economical strong background. That's all unaona Mwamerika akitaka kuingia Kenya, juu anatuletea pesa, ni very quick fast.
Ni free visa entry hata pia
Yeah. Yaani tu ni kama tu kuamka tu na useme naingia Kenya na unaingia.
unaishia tu,
Unaona? But wewe kwenda huko wanajua msee maybe hata ana genuine reason ama anataka kuja kutafuta kazi huku, unacheki?
arudi huyu jamaa arudi home.
Ama like anataka tu kuja huku akuwe bother to us and all this. So and that comes now from our leaders, ndio wanawaonyesha hivyo. Kama vile tulisema, uliona hiyo vida Mchingo anaweka Mkenya chini anamtandika strokes, unacheki?
Yeah, by the way, ilikuwa kwa vida fulani, yeah.
And the government did nothing.
Anamvaa.
Huyu citizen wa China angeshikwa afunguliwe mashtaka, right?
Yeah, by the way.
But hakufanyiwa hivyo. Why?
Ama tamdeport.
But hakufanyiwa shit.
China, they are second, they have this strong economy. I think they come second after, they come after US, they are the second.
Yeah, by the way wako juu sana.
So in one way or another tunawategemea sana, na sisi tunawategemea, wametukopesha pesa mingi sana, tuko na deni, so wanaweza kuja kwetu na watufanyie vile wanataka and we can't say anything.
Mingi sana. Wanatufanyia shit mingi sana. Na hiyo ni mbaya.
And this again yeah, from the top.
Ni from the top. But ulicheki walisema
Hii pesa tutawalipa, so wacheni kupiga wasee wetu.
wacha kuwapa kama watu lilala chini.
Yeah. Mi siwezi kubali unichape.
Unajua hiyo nini? Hiyo visa ya kwenda US, kuna countries walikuwa restriction, I think kukuwe na ukienda kuna do unafaa ulipe 2 million.
Yeah.
Hiyo 2 million ukirudi ni refundable.
Yeah. Huh?
Usiporudi wanaimaintain, wanakudeport wakikushika. Unaona? So hii do ni kumake sure hii 2 million itabidi nimerudi juu mmenishikia do yangu.
Okay.
Unaona? So tuseme nimewapatia hii 2 million, si ndio? Bado mnataka nikuwe na do ingine nikiwa na hii 2 million nakuja kudu.
So ni nini kinakupeleka huko ukiwa na hiyo 2 million? Ama unaenda?
Ujue hii do sita spend nikikam.
Yeah.
Nimebuy tiko na nimebook hoteli tuseme, na inaenda kudishi na nita move around na mko na hii 2 million. Nini do ingine tofauti na hii 2 million do ingine tofauti?
Yeah.
That means niko na do.
So I think with that kind of money, tuseme tu naenda kama tourist, cause kama naenda kusaka job huko, hii 2 million si nipige biz huko kwetu, unacheki?
Yeah, naenda kama tu. Si ndio? Hata hii tourist, acha niende Gambia huko place, hata waniwekee hizi restriction.
Niende place. What's there anyway to see?
Hakuna shit.
Kuna wanyama?
Hakuna, acha niingie South Africa hata nione kama hakuna wanyama, hakuna nini.
Ingia hapa kwa Mama Samia uone simba hapo.
Ingia TZ hapo.
Ah, simba si ziko kwetu Nairobi.
Ingia hapo Nairobi.
Rongai.
Yeah. Ulicheki vida fulani ya Ronga, punda zinatembea alafu zebra iko tu hapo katikati. Nasikia tu sema cheki hivi. Enyewe nikasema enyewe Ronga enyewe unaweza kuwa tu ume maintain uone mnyama tu.
Nikaona pia I think ilikuwa a joke kinda. Why are horses in Rongai very cheap? So msee ako kwa nyumba anafungua nde job asubuhi, anapata simba tu hapo kwa mlango. So it's like it's a risky area. So we lower the price, the rent ndio tupate the tenants.
By the way, vutia wasee. But then wasee wengi wanaishi Ronga. I think wanakuwa wanajuanga timing 7 kuwa kwa nyumba.
Yeah. Yeah.
Past 7 sikuja hivi.
Walai.
Juu anashuku juu place lions zinatembea ovyo ovyo, siwezi enda past 7.
Yeah.
Naenda na ile time naweza ispot nikicheki huko natoka. Plus nani Egonga?
Yeah.
After ametupea a selection of videos you guy.
Uliwatch?
Yeah, nilikuwa nafanya hivi haziishi. Hey, kwanza X.
Telegram. Hapo ndo wasee wengi hujoin Telegram.
Telegram X.
Alafu si unajua ako ka by the way, mi kitu imefanya all along nisijoin Telegram ni vile ita announce kwa wasee.
Na kuzicheki. Ah, tumejoin.
Alafu unajua wasee hujoin when there is something trending.
Kitu na trend unajoin.
Cause unasikia hiyo video unaweza ipata tu only Telegram.
Telegram.
Ingia au kwa Telegram.
Unaingia hapo. Cheki Telegram nikutumie link.
Si ati sikuwa naitisha, nilikuwa naitisha. Nilikuwa naitisha boy wangu ananiambia, "Ah, uko Telegram?" Ah, zi, ah.
Ah, nakwambia sasa ni aje.
Unaona.
But then mimi nilikuwa najua X, yes, Telegram ziko pia X.
Yes.
Napata tu hizo vida zake mob.
Yeah, zilikuwa mob anyway.
Mob.
Na kuna wase walikuwa na time ya kuzisambu zote msee.
So saizi yeah, mzee una mark tumefikisha 210.
Nasikia mtu anasema hii 398 haina sauti.
Tutaendelea kutoka hapo. Hii light ni nini? Manze jo. So alishikwa,
But haikuwa show fiti. Whatever the reason alikuwa anafanya hivyo.
ilikuwa ni mbaya. But si walikuwa na consent. Ni kama sasa sometimes ungecheki dem akiangalia kamera. Yeah. So ilikuwa ni wanapiga tu ma episode safi hapo.
Jana nikinyolewa, boy fulani hapo alikuwa anatunyoa anasema yeye akienda mechi na dem aone laptop imewekwa mahali kwa meza, anasema ngaifunikwe blanketi, hata si ati ifunge, ifunike na blanketi.
Hata isifungwe tufunike.
Sitaki kureko.
Sitaki blackmail baadaye. And then akawa ni trick.
Sitaki kuanza kuni blackmail ya baadaye baadaye.
So after hiyo story yote, si alikuwa anaenda kufanyiwa investigation after fraud.
So nini ilifanya afungwe hiyo story?
Ah, hiyo story ndio ikame out. Wao walikuwa wameenda kumu investigate story na fraud, embezzlement. So kuchukua lapi ndio anapata hizo manini mavideo.
Oh, then aka
So somehow zikakuwa
No, the videos were released by him. Si ali
si ya release.
Hizi video unajua amekuwa nazo.
So zilikuwa leaked by someone else.
Amekuwa nazo for so long.
Huh.
Lakini sasa vile hao wasee walikam kuraid, wakachukua lapi. So ndio wakaenda wakagundua, huyu msee ako na mavideo mob akimwangaza.
So akaamua tuku.
Ni kama wakazi release. Alafu sasa ndio si sasa wakaendelea na kesi yake sasa. So saizi ameambiwa amekuwa sentenced 8 years ama alipe $220,000.
Oh. $220,000. Hiyo ni do ngapi ya mtaa?
Dingi do mob mamita kadhaa. So akipiga hiyo hesabu akadai zi. Yeah, I think atasukuma hiyo 8 years for embezzlement. So unajua pia ukipiga hesabu unaona nikisukuma hii 8 years sitalipa hii do, acha nisukuma 8 years.
Yeah.
So hapo hivyo inamwendea mbaya. Baada hatujui kama within some time atatoka, acha tutacheki. Pia nimecheki boy fulani wa Equatorial Guinea. Alikuwa mtoi wa president. Usikii kuna siku
Sitting president ama former?
alikuwa ni former, I think.
Former president, eh?
Since wamemshika ni former.
Yeah.
So huyu boy aliamka siku moja akauza ndege ya country.
Sasa aliuzia nani?
Aliuza Spain kwa farm.
Eh.
Akauza ndege iko wapi msee? Zi iko huko maspare nini nini inapiga piga marepe.
Alikuwa pilot ama?
Zi si yeye alienda tu akapata wase, akatafuta wase na akauzia ndege na wakakama wakaichukua wakaenda nayo.
Ah. Oh. Eh. Yeah. Like wakai fly.
Ikafly eh.
Eh.
Yeye kuulizwa akasema hiyo ndege imeenda maintenance na kufanya fanya 1 2 1 2 alafu ikakaa.
Eh. So was he working with the aircraft operator?
Si mtu ni mtu, huyu ni mtu wa president. I think yes, ni state.
Yeah, I agree with that.
Unaona hii si kama za Kenya Airways. Hii ni ile ya president anaendanga nayo. So unapata hii tumebuy ingine.
Oh, okay.
So tuko na hii ingine hapa.
Sio, I thought ni like
Ati Kenya Airways umeenda umechukua ndege umeuza, zi.
eh,
Hii ni ya state sasa. So vile aliuza, nakauza do fiti, I think I have a name dollars. Ikaenda Spain $500,000.
$500 million. $500,000.
Na ikaenda Spain kwa farm, inafanya kazi kwa farm. Na cheki. So ikakuwa after some time ndio wasee wakaanza investigation vile buda yake ametoka. Ndege ulipeleka wapi msee? Wao kuinvestigate unapata jo kijana aliuza ndege Spain na kakula do, wanasema kuna shit aliwapatia. Yeye aliuza na kakula hiyo do. So pia amekuwa sentence miaka kadhaa hapo. Nitaipost hapo hivyo mtaicheki. Nikasema Dondi yuko nini? Uko juu anakachachisha mbaya.
Yeah, noma hiyo.
West Africa ni kunguri.
The audacity.
Ai. Pia hata kuna ma Chinese walideportiwa kutoka Nigeria. Wanaambiwa ni cyber crime. Ikasema mnaonea wa China. Nyinyi Yahoo boys ni wa moto.
Nyi wenyewe ndo yeah.
Yeah, usikii ati pia nini zao ni hii stuff ya kukon madem online.
Aha.
Ati ume fall in love nini nini nisukumie madom hivyo. So hawa Chinese ni wanakuwa blame na hiyo shit. So wakashikwa kadhaa, wakadeportiwa.
Yeah.
But hapo ukiangalia unaona ai, mmeacha the main bado wako huko.
Yeah. Kuna foul play.
Yeah, hawa hawangeshikwa wenyewe. By the way, pia nani US FBI huenda Yahoo Boys.
Yeah.
Ati if uko mother kwa US na do yake ipotee, wanakukujia huko.
Anakujia.
Wanakujia Nigeria. So hii inakuwa ni ngori. I think of late pia sijasikia ikiwa sana. Bibi waliingiza maji.
Yeah.
Plus pia after nani ameshikwa hapa Dubai.
Hushpuppi.
Hushpuppi. Manzi kuwa na hiyo do mimi singeenda Dubai. Ati alipata ni 40,000 ama 40 million cash. Ilikuwa na do mob in cash.
So ungeenda wapi?
Mi singeishia Dubai, ningeenda kama Cuba huko. Place US hawezi nikujia. Ama Iran.
Oh, yeah, juu ya eh.
Ningeenda Iran kwa naambia mimi natoa do tutengeze nuclear. Ni make sure hamtaisikizana. Ati mimi nasema ambia mimi ni prince.
Eh.
Mbona uko na do hivi? Mimi ni prince in Nigeria.
Yeah.
Tuko na kingdom. We, tuko na do. Tutengeze nuclear hapo.
Yeah.
Na make sure zogo inaendelea na mimi naishi soft life.
Yeah.
Sasa instead ya Dubs, Dubs unakujiwa quick fast.
Uh-huh.
Mimi nashukingi angeendanga Dubai, angeendanga huko Iran. Na maintain. Uko na do unaweza lipa militia group moja.
Yeah.
Wana kuofa security. Hata in case of US wapate intel wakiangalia na nini zitango aje.
Drones.
Ama inaitangwa jile stuff fulani wasemanga iko huko juu.
Satellite.
Yes, satellite. Wacheki yenyewe huyu jamaa ko guarded. Ama militia huko juu ya magari. Na manze jo ningechachisha na hiyo pesa. Amge nikujia one night tidubs hiyo. Nyana wakachachisha na huko hivyo nini.
So pia yeye alifungwa.
Yeah, alifungua US. Alienda Dubs akafungua kwa US. But yeye alikuwa ameball mbaya.
Yeah, sana. Cheki jo mapicha zake mtandao.
Hey, ay, ay, ay. Magari, mawatch, Gucci wakirelease kitu yoyote. Yaani sijui ama alikuwa anaenda huko ama wanamletea. Ni cheki, hiyo ina msee mwingine. Hatuna customer kaa, hebu cheki iko wapi. Enyewe pia utaball. Hiyo inabidi una ball mbaya.
Anyway, story ya Burkina Faso na hii project ya Bill Gates Target Malaria project umeona?
Oh, nimecheki. Bado nisema nilicheki mahali hiyo stuff. Asema Bill Gates ataka kwenda kunini kufight malaria huko.
Yeah. So wanataka kuproduce genetically modified mosquitoes. Kuna a certain names zinapewa.
Oh.
So tukicheki president amekata hiyo story na
Traore.
all the facilities zikakuwa demolished, zikaharibiwa.
Vandalized.
Yeah. Hizo labs and everything.
Oh.
So yeah, nikicheki hiyo kitu vile ina work, I think mtaa ili work, eh?
Yeah, mtaa walini so na release zenye ziko
Yeah, so hizi genetically modified mosquitoes kuna vile zina reduce the production ama, yeah.
Zinakuwa ni hizi genetically modified, mnazirelease.
Yeah.
Zinakuja sijui zinafanya nini hizi zingine.
So hizi zingine they reduce the ability to reproduce.
Ikikuuma huwezi pata malaria.
Yeah. Something like that. So yeah, it works, but now their big claim ni I think trust issues. They don't, yeah, they don't see anything good from this guy, especially there must be
Waamini Bill Gates. Yeah, there is a hidden agenda na hii shit.
in the, yeah. So at the end of the day, the negative effects will be more than this positive, because in a work, yeah, it are reduced, but now you don't know the long, yeah.
Not the positive. Oh. At what cost? Oh, but then unapata.
Mse anaweza kuwa na, of course amekuwa na a lot of controversies, so the end of the day kutakuwa na environmental issues, ethical challenges, na cheki kunaweza kutokea certain infection yenye it's more, yeah, it's more dangerous, irreversible, unacheki, yeah.
Outbreak ya kitu ingine than hata malaria tuko tunatibu. Eh. But then
So for that reason akasema wadai hiyo story, yeah.
wakadai Z. Na huyu msee ako involved na vitu mingi.
Sana sana akona, na ukicheki is about depopulation of Africa, na cheki anything anafanya si ya kumultiply, like increase population, is to decrease the population in Africa.
Akikuja kwetu anataka mang'ombe.
So hatujui interest. Juzi alikuwa amesema hiyo story ya hiyo 8 year contraceptive it, yeah, to test in Kenya.
By the way, contraceptive ya 8 years.
So hebu imagine wasee mang'ombe ndo hizo, yeah.
Hebu niambie tena mang'ombe ile siku ingine GMO. Huyu msee, but I think niliwahi sikia mahali ati sijui ni nini hiyo anakonga hizi mavitu anafanya Afrika, ako protected, haezi kuwa amuwezi mtake kwa court in case it backfires.
So you see in future, ukiangalia hii kitu na ukidig deep, they want to control the world. Unacheki, yeah. So sitaki tuingie deep kwa Bible sana, but hizi vitu kuna hiyo sijui nitaisema nini, yeah, but there's that, don't know how to put it, but the old idea is to have like they control the whole world.
Kwa hivyo tena. Aha.
And hii story yote inatoka wapi? Inatoka US.
Yeah, inatoka majuu.
Ukicheki juzi uliona China pia wanarushia US ngori, wanasema COVID ilianza wapi? Ilianza US, but wakaichange ikakuwa ni kama ilitoka China.
Ilitoka China. By the way, video za kwanza zilikuwa zinatoka China, so kianguka kwa streets.
Yeah. Yeah, but now yes, inaweza kuwa hapo ndo ili like people started seeing it, but ikue towards imetoka US.
Ilikuwa imetoka US.
It was created there, then ikaingia kule, something like that.
By the way, najua ni kitu ilikuwa created.
So yeah. So wasee walikufa, wasee walidedi, so the population ilienda chini in a way.
Shit.
So things will happen, and at the end of the road
Eh.
there'll be one leader will be under like one command.
Na huyu jamaa yani almost kila country anataka tu kuguza.
Namibia, Kenya. Si already yako TZ. Kila country unaona tu anaenda anataka kuguza kuguza. Sasa sijui ni nini.
So we need leaders like Traore wenye wanakataa. Wakiangalia hii kitu hakuna vile itasaidia watu, ama wakiona kuna some hidden agenda ndani, just, yeah, refuse it.
Anaikataa. Ama tuweke Malema akuwe president wa Africa. Si alikuwa na suggest hivyo.
Kana suggest hivyo, ile vita inaweza kuwa
Malema akuwe. Nataka kuambia
'cause these people hawaezi kubaliwa kusimamiwa bana.
WSR hawezi sema ni sawa tu. We open the borders.
Okay, nikuwe president ni sawa, nikuwe
Yeah, but yeye anaweza kubali. Ni mimi nitakuwa. Ah, hapana, hatuwezi.
Alafu pia walikuwa wamesema pia tukuwe na one currency, tukadai hapana, TZ, TZ jo.
Hatuwezi. Currency. Kuna mahali na akina Zimbabwe huko ana duka na pepa macoin. By the way inaweza kuwa kabla i balance tena ikuwe stable.
Yeah.
To take another 20 years tena.
It will take long, man.
So ni kila mtu akae tu na mashida zao na huko.
Exactly.
Nyi sukuma nenda currency yenyu mbaya.
Yeah.
But then juu hapo under one president. Na how comes yeye hakushinda president South Africa?
Yeah.
Na vile ulichekinga kilaunch hiyo party yenye alikuwa anavanga red, ilikuwa stadium imejaa black na red. Nikashindwa election kukaa mjo akauma nje.
Akauma nje.
Since then tena nikaona nikaa ameanza kuenda chini, plus countries za nje pia wakaanza kumpiga.
Of course people walimlet down. 'Cause ukiangalia huyu jamaa amekuwa akifight for a long, na si ati anajifightia, he's fighting for his people, unaona.
Anapatia wase.
Then kama urealize watu unapigania hawako idhaa, hawako interested, hawakusupport, so what do you do? You back down, right?
By the way.
Exactly.
So hiyo ndio point baba alifika. Baba anaweza kuwa alifika akaona
Baba ni sawa, alikuwa anatupigania lakini alikuwa na support. Shida yake hakuiba vile anaibiwa.
Akuwa anachukua
Baba hawezi sema hakupewa support, alipewa support.
na kura alipewa pia.
For since nione akiran, let's say 2013, 2017, hapo I think hapo nilikuwa najielewa.
Alipewa support.
Naweza sema alipewa, yeah, people voted for him.
Wase walivote. Ni yeye hakutaka to take power.
Yeah, watu walimvotia, wase walikuwa wanamsupport sana, unacheki. So yeah, tunaweza sema aliibiwa kura.
By the way, kutoka
So yeye pia angefanya hivyo.
aliibiwa. Angeiba. Juu unaona ngori zake ni mara walipi wase wa ground, hakuna maagent, hakuna nini.
Yeah. So yeah, I think, yeah, at the end of the day aliamua tu, alipewa deal.
Kama tu akule tu.
Yeah, kaamua nyamaze.
Jo, miaka imeenda.
Miaka imeenda pia.
Sishindi hii kitu. Ah, leta hiyo do ni dishi jo.
Yeah.
Akaamua hapo anakula na both hands. Hata hashughulikangi na sisi. Yeye hutokea tu anatuambia polisi sijui nini. Na kuna kitu ingine yeye anapenda kupigana nayo. Hii ma MP hupeana devolution.
Yeah.
Kila saa devolution, devolution. Tunashindwa mzee rada.
I think yeah, alikuwa in the forefront ya kupigania devolution history, cause ukicheki watu kama Miguna Miguna alikuwa anasema we only need like seven provinces, right? Yeah, so baba akasema z that's how we ended having 47 counties.
Oh, wao walikuwa wanasema 7.
Aliambia Miguna, we bado unafikiria kama msaa Mau.
Shit.
Yeah.
Hey, anyway. Sasa baba kule kule hapo.
Na ingekuwa hizi kugovern hizo seven provinces, yeah, 'cause hizi 47 counties wizi imekuwa most bana, watu wafanyi kazi
Yaani easier sana. Wizi ni nyingi. Watu wafanyi kazi. No, yes.
na ukiangalia vile tulisema some services were devolved, haziendi fiti kama inaitwaje health, naona yeah, kuna some governors wanafanya fiti, wengine hawafanyi, so people ndo wanasuffer
Yeah, by the way, haziendi poa. Wengine wamelala tu. Wengine wako busy wakijenga makeja.
bana.